Emmanuel Kipingu mwenye umri wa miaka 26 kwa jina maarufu Fahamu, mkazi wa Kariwa KCMC Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, licha ya kuwa na ulemavu wa viungo ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye amekuwa akishona masweta ya shule ya aina mbalimbali. Akizungumza na Mwananchi Digital, Emmanuel ambaye ni mtoto wa tatu katika familia yao anaeleza kuwa ulemavu si ugonjwa na kwamba kama walivyo watu wengine wasio na ulemavu nao wanaweza kufanya kazi na kujikwamua kiuchumi.
Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa mwaka 1994. Ninaishi na mama yangu kwa sasa. Soma chuo na bahati nzuri nilibahatika kupata chuo mwaka 2011, nikabahatika kuhitimu mwaka 2013. Nilipokuwa kule chuoni nilijifunza ujasiriamali kufuma sweta ambazo ni kama hizi, pia kama hii ya kanisani, pia hii ya bluu nashona, na hii pia mimi natengeneza kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Pia ninapotengeneza hizi sweta ninaomba wadau mbalimbali, sio wananchi tu, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia na mashirika yasiyo ya kiserikali, naomba watuingize ili niweze kujikimu mimi kimaisha kama mtu mwenye ulemavu na pia kama mtu kawaida, ili niweze kusaidia familia yangu ambayo tunaishi nayo kwa sasa. Mimi ni mtoto wa tatu kwa mama na ni mtoto wa mwisho kwa mama. Hapana. Mimi nimejifunzia chuo kipo Chekereni kinaitwa Human Training Center.
Amesema kuwa kwa siku anaweza kushona sweta 3 hadi 4 na kwamba moja anauza kwa shilingi 10,000 hadi 15,000 kulingana na aina ya sweta, ambapo anaomba wadau kumuunga mkono ili kufikia ndoto zake za kimaisha. Anasema pamoja na jitihada ambazo amekuwa akifanya ili kuhakikisha biashara yake inakuwa na yeye kujikwamua kiuchumi, bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mtaji mdogo na baadhi ya wanajamii kuwa na mtazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu.
Kwa siku nikiwa na mama tunashona mpaka sweta tatu mpaka nne. Ninauza kwa shilingi 10,000. Biashara kuna wakati inatoka, kuna wakati haitoki kwa sababu watu ni wengi, na pia soko limekuwa gumu kwa sababu hata changamoto ya pesa imekuwa iko chini sana, sio kama kipindi tunamaliza chuo kulikuwa na mchangamko wa hela. Sasa hivi hamna pesa, hamna ajira. Kwa hiyo basi unapopata mtu mmoja au mwingine akikusaidia unasema asante. Mimi hii kazi nimeanza mwaka 2017 ambapo nilikaa miaka 4 sijawahi kupata kitendea kazi. Yangu kimaisha, nataka katika dunia tuonekane kwa watu wenye ulemavu tunaweza, kwa sababu jamii inaona watu walemavu hatuna uwezo, inatudharau kuwa hatuna akili, lakini watu wenye ulemavu mimi naamini tunaweza. Tunakutana na changamoto nyingi kama usafiri, majumba ya watu yenye ngazi ndefu. Ukikuta mtu amejenga labda nyumba yake ina ngazi au ofisi yenye ngazi, mimi siwezi kufika. Na pia vile vile hata kazi yangu pia nayo ina changamoto. Unaweza ukaenda ukakusanya pesa ukanunua material. Material yale ukifika ukionekana wewe ni mtu mwenye ulemavu, wanakupandishia bei kubwa wakiona kuwa tuna wafadhili, wakati hakuna mfadhili yoyote.
Emmanuel pia anaeleza ujuzi mwingine alionao wa kutengeneza kadi mbalimbali ikiwemo za harusi na kuiomba serikali na wadau wengine kumsaidia ili kuondoka kwenye nyumba za kupanga.
Kwa sababu mtaji wangu mimi ni mdogo na mtaji wangu mara nyingi ndio ninaotegemea kumsaidia mama yangu, kwa sababu mama yangu pia na yeye ni mjasiriamali mdogo mdogo na pia ni msusi. Pesa nilipata nimejitahidi kuongeza mtaji kutoka 20,000 mpaka shilingi 100,000. Hali hii ninatarajia baadaye niweze kupata usafiri wa kunitembeza kwenye shule ili niweze kuelimisha mashule kuhusu somo la masweta, kwa sababu kuna walimu wengine hawaelewi maana ya sweta. Wakiona sweta, labda mtoto amepata tatizo la sweta akaja na nyumbani, wanamfukuza shuleni.
Naye Faustina Urasa ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Songa Mbele linaloshughulika na watu wenye ulemavu akaelezea changamoto ambazo kundi hilo linapitia na kutoa wito kwa jamii.
Kwamba tunawajengea watu wetu uwezo, wajifahamu, wajitambue na wafanye shughuli mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunajikwamua katika hili janga la umaskini. Kama tunavyoelewa ni kwamba umaskini unaleta ulemavu na ulemavu unaleta umaskini. Kwa hiyo mara nyingi tunawawezesha, wanakuwa na miradi yao ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kazi za mikono, lakini walioweza kurudi shule wakaenda kwa shule, wanaoenda kuajiriwa pia wanaajiriwa. Kuna ambao wanafanya kazi pia za ujasiriamali na kazi zao ni nzuri sana, lakini changamoto tunazozipata ni kwamba masoko inakuwa ni ngumu sana kwa watu wenye ulemavu kupata masoko, kwa sababu siku hizi utandawazi huu, mtu ukae ukasubiri watu waje wanunue bidhaa, inabidi utoke ili watu wapate kuona zile bidhaa zako na wazinunulie. Lakini kwa mtu mwenye ulemavu tena kutoka inakuwa ni ngumu, ni gharama kuliko hata ile biashara anayofanya. Lakini kuna mtizamo pia, changamoto nyingine ni mtizamo wa kijamii. Unaona kwamba huyu mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya nini? Hichi kitu kinaweza kikaa na thamani kweli kama cha mtu ambaye hana ulemavu? Kwa mfano mtu mwenye ulemavu anavyokuwa na bidhaa zake kupeleka sokoni, akifika kwa mtu kumwelezea hii biashara yangu, ile akimsogelea tu ile aangalii ile bidhaa anamwangalia yule mtu. Ya kwanza, kitu cha kwanza anachofikiria ni kwamba huyu mtu anakuja kuomba. Kwa hiyo tayari hiyo inakuwa imeshamkatisha tamaa yule mtu mwenye ulemavu. Lakini kwa kweli watu wenye ulemavu wanazo kazi, mchango mkubwa katika uchumi wa Tanzania na katika kiwango cha nchi yetu iliyofika ya uchumi wa kati, watu wenye ulemavu, wanawake, wanaume, kwa vijana, kwa wazee wenye ulemavu, tumechangia sana kuhakikisha kwamba kumsapoti rais wetu kuhakikisha kwamba tunafika ya level ya uchumi wa kati. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kwamba usimwangalie mtu jinsi alivyo, hebu msikilize. Ndani ya kila mtu kuna kitu cha muhimu na kitu cha kipekee ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka. Kwa hiyo hebu tupeni nafasi ili muone ule uwezo wetu tuliokuwa nao.